Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kuhusika na wizi katika ofisi za udhibiti na usimamizi wa bima TIRA zilizopo mtaa wa Mtendeni na Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo ofisi hizo zilivunjwa na kuibwa gari aina Spacio pamoja na kasha la kuhifadhia fedha ambazo bado hazijafahamika ni kiasi gani. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa operesheni wa kanda maalum Lucas Mkonda amewataja wanaoshikiliwa na jeshi hilo ni pamoja na Leonard Saidi, Omari Saidi, Shomari Kilobo na Adamu Unemba ambao wote wanaendelea kuhojiwa.
Hilo mtoa taarifa Ignas Edward miaka 53, mhasibu mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bima ambaye ni mkazi wa Tegeta, alitoa taarifa kwa jeshi la polisi kuwa ofisi zao zimevunjwa na vifaa mbalimbali vimeibiwa ikiwepo gari aina ya Toyota Spacio na kasiki la kuhifadhia fedha pamoja na TV.
Aidha, jeshi hilo limesema katika operesheni zinazoendelea limewatia mbaroni watuhumiwa 76 uhalifu wakiwemo ujambazi wa kutumia silaha pamoja na makundi ya wahalifu wanaofanya uporaji kwa kutumia mapanga nyakati za usiku. Akizungumza ulinzi wakati wa sikukuu za Krismas na mwaka mpya, Mkonda amesema jeshi hilo limejipanga kwa kuimarisha ulinzi katika nyumba za ibada, kwenye mikusanyiko ya watu, huku akiwaonya madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto bila kutii sheria za usalama barabarani.
Wananchi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wanakuwa salama kwa kutoa taarifa wanapomshukia mtu yoyote ambaye anaona kwamba vitendo vyake mwananchi anashindwa kuvielewa, atoe taarifa haraka sana kwa jeshi la polisi, na kwa sababu doria zetu zitakuwepo mitaani, askari watakuwepo mitaani masaa yote usiku na mchana, kwa hiyo atapata huduma mapema sana.
Bado.